Ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Rais wa Ukraini azitaka nchi za magharibi kuiwekea Urusi vikwazo vipya. Ufaransa kuzisaidia baadhi ya nchi za Afrika kuongeza uzalishaji chakula. Na maafisa watatu wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wameuawa katika maandamano ya mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amezitaka nchi za magharibi kuiwekea Urusi vikwazo vipya kufuatia tangazo la Moscow kwamba itapunguza usambazaji wa gesi kuelekea Ulaya. Zelensky amesema katika hotuba yake ya kila siku kwa njia ya video kwamba ni wazi Urusi inaishikilia mateka Ulaya na kutumia kampuni kubwa ya nishati inayomilikiwa na serikali ya Gazprom kufanya msimu ujao wa baridi kuwa mgumu zaidi kwa nchi za Ulaya. Zelensky amesisitiza kuwa kuna haja kwa raia wa Urusi kufahamu athari za kibinadamu za vita vinavyoendelea. Moscow kwa upande mwingine imesema kwamba wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa kiwanda kikubwa cha nishati ya makaa ya mawe cha Ukraini karibu na mji wa Sievierodonetsk katika mkoa wa Donetsk. Moscow pia imeripoti kwamba vikosi vyake vimewaua wapiganaji kadhaa wa kigeni, wengi wao ni kutoka Poland. Yaounde. Rais Emmanuel Macron amesema Ufaransa itazisaidia baadhi ya nchi za Kiafrika kuongeza uzalishaji wa chakula wakati vita vya Urusi nchini Ukraini vikichangia uhaba wa chakula na mafuta duniani. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Yaounde alipokutana na Rais Paul Biya wa Cameroon, Macron amesema athari za vita hivyo zitaumiza zaidi mataifa ya Afrika ambako uhaba wa chakula na mafuta umechangia bei kupanda. Rais Macron hata hivyo hakubainisha ni fungu kiasi gani litakalotolewa na Ufaransa kwa Afrika, lakini Kameruni ni miongoni mwa nchi zitakazopokea msaada huo. Aidha, kiongozi huyo amesema anaunga mkono wito wa viongozi wa Ulaya kwa Urusi kuacha kulenga miundombinu ya kilimo na kuruhusu mauzo ya nafaka ya Ukraine. Rais Macron ameanza ziara katika mataifa matatu ya Afrika ambayo ni Benini, Guinea Bissau na Cameroon. Goma. Maafisa watatu wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa na raia 12 wameuawa katika siku ya pili ya maandamano huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya kikosi cha kulinda amani cha MONUSCO. Maandamano hayo yamechochewa na madai ya kwamba kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kimeshindwa kuwalinda raia dhidi ya makundi ya waasi ambayo yanafanya mauaji kwa miaka kadhaa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vurugu hizo akisema shambulio lolote la moja kwa moja dhidi ya walinda amani linaweza kuhesabiwa kama uhalifu wa kivita. Amezitaka mamlaka za Kongo kufanya uchunguzi dhidi ya machafuko hayo. Maandamano hayo yalianza tangu siku ya Jumatatu katika mji wa Goma na kuenea hadi mjini Butembo ambako askari mmoja na polisi wawili wa Umoja wa Mataifa wameuawa. Athens. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman jana alikutana na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis katika ziara yake ya kwanza katika Umoja wa Ulaya tangu sekeseke la mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi karibu miaka 4 iliyopita. Viongozi hao wawili wanakusudia kuimarisha ushirikiano baina ya nchi zao na wamesaini mkataba wa utandazaji kebo za data za chini ya bahari zitakazounganisha Ulaya na Asia. Pia watajadili uwezekano wa kuunganisha gridi za umeme ili kuisambazia Ulaya na nishati nafuu ya kijani. Mohamed aliandamwa na nchi za Magharibi kufuatia mauaji ya Khashoggi, mwandishi wa habari aliyekuwa mkosoaji wa utawala wa kifalme katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul mwaka 2018. Mwanamfalme huyo pia anatarajiwa kufanya ziara nchini Ufaransa. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW Nairobi. Mgombea urais wa Kenya William Ruto Amejitokeza peke yake kushiriki mdahalo wa uraisi kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9 baada ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga kutangaza kuwa hatoshiriki. Timu ya kampeni ya Odinga ilitangaza Jumapili kwamba mgombea huyo hatoshiriki mdahalo wa moja kwa moja wa televisheni na kumtuhumu Ruto kwa kujaribu kuepuka baadhi ya mada zinazohusu rushwa. Waandaaji walitangaza kuwa mdahalo huo utafanyika kama ulivyopangwa, na usiku wa jana Ruto alijikuta peke yake jukwaani akijibu maswali ya waendeshaji mdahalo. Mwanasiasa huyo amemtuhumu Odinga kuwa amekwepa kukutana naye katika mdahalo kwa sababu ya kukosa ajenda na kuepuka kujibu maswali magumu. Odinga ameshikilia mapambano dhidi ya ufisadi kama ajenda yake kuu ya kampeni, wakati Ruto akituhumiwa kwa rushwa katika kesi ya tangu mwaka jana. Frankfurt. Shirika la ndege la Ujerumani la Lufthansa limetangaza kufuta zaidi ya safari za ndege 1,000 katika viwanja vya Frankfurt na Munich katika siku zijazo kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa ardhini unaoanza leo. Baadhi ya safari za ndege zilifutwa kuanzia jana na kuathiri abiria karibu 134,000. Chama kikubwa cha wafanyakazi wa Ujerumani Verdi, ambacho kinawakilisha wafanyakazi 20,000 wa shirika hilo, kinataka nyongeza ya asilimia 9.5 ya mshahara. Kimesema mapendekezo ya sasa ya utawala hayakidhi mfumuko wa bei ambao ulifikia asilimia 7.6 nchini Ujerumani mwezi uliopita. Na katika michezo, England imetinga fainali ya michuano ya kombe la Ulaya kwa wanawake baada ya kuitandika Sweden mabao 4-0 katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali. Hii ni mara ya tatu kwa England kufikia fainali ya michuano ya kombe la Ulaya kwa wanawake baada ya mwaka 1984 na 2009. Nusu fainali ya pili itafanyika baadaye usiku wa leo kati ya Ujerumani na Ufaransa, na mshindi atapambana na wenyeji England katika fainali itakayochezwa Jumapili kwenye uwanja wa Wembley. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.